There are people who have been doing investigations. Are people being arrested? Have they been arrested? What is the current situation? Because, Mr. Speaker, the public have always been accusing us that when a senior person dies, the security system moves very fast. We need to know as of now, between yesterday when suicide was put aside, was ruled out, what exactly is going on as we are in this house. Thank you, Mr. Speaker.
Senator for Nandi County.
Finally, Chair, Mangetu Jitarani, Mr. Speaker, I want to ask the following questions. One to the IG and DCI. CCTV, we need to do the CCTV of Central Police Station. They are said has been tampered with. We need accountability from 9 p.m. Saturday, 7th June 2025 to 8 June 2025, 4 a.m. Sunday. And yet in the records of OB occurrence book, it says Albert was booked at 3:45 a.m., 2:35 a.m., and he was dead by 3:45, Mr. Speaker. Speaker, to the CS, you flew to Nandi a few weeks ago when Father Albert Alois Cheruiyot Bett was killed. You told the family you know the killers. People have been ill in Angata Baragoi. People have been killed, Father Maina. Mr. Speaker, when you read Article 245 and 240, the Ministry of Interior suffers from leadership crisis. And it is good the nation has seen the incompetence of CS Murkomen on this matter. And if anybody has to resign, we must start with the cabinet minister, Cabinet Minister Murkomen, Mr. Speaker, because that is where the buck stops with, Mr. Speaker. And I want to tell you, Murkomen we have today is different. Abraham Lincoln said, if you want to know the true test of a man, give him power and money. If all of us can withstand adversity, Mr. Speaker. And the CS must tell this nation, because I heard he has a wrong assertion that he's barely in office 6 months. Does he need 10,000 years to make change in this country, Mr. Speaker? Finally, he has not presented any policy on police brutality as per Article 245 and 240, Mr. Speaker. I think it is a high time that the president must do a reshuffle, take the cabinet minister of interior back to sports, because he likes lettering mchezo in the business that we are discussing about this country, Mr. Speaker. And we will not sit and allow this to happen, Mr. Speaker. Everybody must be held to accountable, Mr. Speaker, and there is no law. Mr. Speaker, his PS, and I want to find out from him, his PS Omolo, when Ong'ondo Were was killed, he used to give blow by blow information. What is happening to Albert Ojwang? What is happening to Father Alois Cheruiyot Bett? What is happening to Angata Baragoi, who was killed, Mr. Speaker? He must be held accountable. If he doesn't want to be held accountable, let him take a walk, Mr. Speaker. So my questions are to the CS and the question to IG and DCI, Mr. Speaker, so that we, and being a guest of most of these cells, I have slept in them, Mr. Speaker. And I don't fear to sleep in it in future, because I know how to maneuver myself. The only danger is I might be killed. But what I want to find out from these police cells that we're having, is it have CCTV cameras in most of these, Mr. Speaker? Are they introducing CCTV cameras to all police cells across the country? Or is there a slow modus operandi that shows that you can be arrested in Nandi, the way I was driven for 4 hours, and that day I never got even a soda.
Senator Hamida.
Asante Bwana Spika. Waswahili wanasema mkuki kwa nguruwe, kwa mwanadamu uchungu. Watoto sio Albert peke yake, lakini watoto wengine pia wa watu wamefariki. Huu ni mwezi wa akili, wanaita mental health. Nashindwa kama wazazi wa Albert wamezungumziwa. Wazazi wa Albert, kama serikali imeweza kuwafikia kweli, kuwasemesha na kujua kuwa kuwapatia imani na watoto wao. Ya kwanza ni kuuliza kwa IPOA, mumeweza kuchukua statement kutoka kwa IG Langat? Yeye ameshaandikisha statement na mpaka sasa mbona hatujapata kitu chochote kile kimeshikanisha na mtu yoyote? Na Mheshimiwa Were kweli alifariki, lakini na siku mbili tulipata wanaitwa nani, washukiwa wakuu, lakini leo Mpaka saizi ya Albert bado hajapatikana. Nashindwa. Na ya pili ni kuwa Albert alipewa nafasi ya kukutana na wakili wake, hata kuzungumziwa, manake yeye alikuwa na nafasi ya kupewa nafasi na wakili, I mean, awe na wakili wake. Alipewa nafasi ya kukutana na mtu yoyote. Albert ameshikwa siku moja, na hiyo hiyo siku kila kitu kikaendelea. Akafa, akagongwa hiyo hiyo siku na akafa hiyo siku. Na imethibitishwa kuwa kutoka kwa IPOA kuwa Albert hakujinyonga, Albert hakujiua, Albert aliuliwa. Hii damu ya Albert na hii machozi ya wazazi wa Albert itadhulumu kila mtu yule alipatikana na hiyo mambo. Na leo tusifiche, leo tuweke mambo paruwanja kwa mtoto yule amefariki. Leo ni Albert wa mtu mwingine na kesho ni wenyu. Kwa hivyo tunaomba haya mambo yawe wazi. Kwa hivyo tunaomba, tunataka kujua statement ya IG Langat imeandikwa ama haijaandikwa, na kwa nini imechukua nafasi hii na time hii yote mpaka sasa hatujapewa kitu chochote, yani wazi kuwa ameshikwa ama ameambiwa chochote. Tunaomba kingine tena ni kuwa wazazi wa Albert wafikiwe kwa leo, wazungumziwe na waambiwe kinaga ubaga ni nini. Babake Albert analia, anasema huyo mtoto ni mkono mmoja tu, ni jicho moja tu. Kwa hivyo leo mtamcompensate nini wazazi wa Albert? Langu ni hilo tu.
Senator Mundigi.
Asante Bwana Spika. Swali langu naomba kujibiwa wakati Albert aliletwe kutoka kwa ile county na kuletwa Nairobi kwa station. Na tunajua kila station iko na askari na kila dakika kidogo kama lisali moja kuna kuja watu wengine wanakuwa pale, kwa hiyo station haifungangwi. Wale askari walikuwa wanalinda hiyo station walikuwa wapi? Ya pili, katika Kenya ING, wakati ulikuja hapa tulikupitisha na tukajua utalainisha upande wa ulinzi. Kila sub county ulikuta watu wa guidance and counseling wangapi? Kwa sababu tunajua askari wengine wako na pressure, ni kama ni watu kama sisi, wengine ni watu wa kunywa pombe, na wale watu wanaenda kushika kule mashinani ni watu ambaye wa roho chafu. Tunataka kujua ulikuta watu wa guidance and counseling wangapi na pia umeongezea wangapi? Ya mwisho, katika Kenya tuko na IG moja na deputy IG.